Bongo Trendy TV.
And yes, of course, mimi ni Kasamar, the guys of the all time. Hii ni Bongo Trendy TV again and again. Leo tuko na exclusive interview na Master again and again. It's been long day, long, long time kidogo tubina hii story, lakini leo tuko naye tena. Uncle Master. Safi, mimi kwa mkia bwana, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Kwema bro.
Kwema.
Since last year.
Since last year November hivi, kwenye November hivi mwanzoni mwanzoni kabisa.
Basi alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumekutana tena bro.
Umeona mwaka umekuwa na mambo mengi kidogo mwaka. Lakini comment zile zile watu na miss production yako. Wanasema ng'ombe za kimaini bwana.
Vijana wapo bwana. Mi sipendagi kama umeshafanya yako, we fanya yako alafu sepa. Sawa eh? Kwa sababu new blood always inakuwa iko pembeni, close by, ipo tayari kuendeleza kile ambacho ulikianzisha. Mimi nilishafanya yangu, umeelewa eh? Vijana sasa hivi vijana walishapokea vijiti, wao wenyewe wakastaafu mpaka wamepokea sasa hivi na wanafanya vizuri. Hamna haja mimi kurudi, nirudi kufanya nini sasa? Ya, mchango wangu nilishaufanya, acha game lisonge mbele.
Sawa. Kuna comment ya mdau mmoja, mwigizaji anaitwa Niva, sisemi kwa ubaya, alisema zamani bwana, wakati ule kina P-Funk na kina Master wanaproduce mziki, sound zao zilikuwa nzito, zilikuwa ukisikiza kwenye mziki zina kita kweli kweli. Akasema tafuta mziki ambao ameproduce Master J, P-Funk Majani, upray up na upray maproducer sasa hivi wale tabaki kuwa icon. Unafikiri ilikuwa correct kwa kiasi gani kwamba nyinyi mziki wenu ulikuwa na nguvu, mdundo kweli kweli kuliko maproducer hivi sasa?
Brother, huwezi kuamini simple, nani jibu ni simple kabisa. P-Funk Majani, Enrico, mimi, Bonny Love. Sawa. Wote hao ambao ni na baadaye akaja Mika Mwamba. Wote hawa sio tu tofauti na hawa sasa hivi. Tofauti iko kidogo tu. Sisi tulikuwa beatmaker kama hawa sasa hivi. Umeelewa? Tulikuwa beatmaker, tunagonga beat. Sema wote tulikuwa tumesomea sound engineering. Na sio hapa nchini kwa sababu hamna chuo. Unajua kipindi hicho, sijui sasa hivi kulikuwa hamna chuo cha kusomea sound engineering. Kwa hiyo hao watu wote ambao niliwataja ni musicians, kwamba tulikuwa tu wote tunaweza kutengeneza mziki, na tukishamaliza kutengeneza mziki, kurekodi vocals, tulikuwa wote ni sound engineer na tumesomea, na wote tumesomea nje, kwa sababu mimi na Boni na Enrico I think wote tumesomea Uingereza. P-Funk alisomea Uholanzi, Holland, alafu Mika ndo sikumbuki alisomea wapi, anakotoka nchini kwao anakotoka. Kwa hiyo tofauti ilikuwa tu hapo kwamba not only tulikuwa tunajua kutengeneza mziki, vile vile tulikuwa tunajua jinsi ya kufanya mixing and mastering, kwa sababu wote tulikuwa tumesomea sound engineering.
Kuna A-list mmoja msanii mkubwa, naweza simtaje labda kwa brand yako na ya kwake, labda kama producer, EP yake imefanya poa na kila sehemu nowadays kuna promotion yake. Tuseme ni kwamba hii ndio promotion ambayo Tanzania wanahitaji kuifanya kwa hivi sasa. Kwa Kibongobongo amekuwa ni msanii wa kwanza kufanya kama hivyo. Tumeona kwenye Times Square, kila babani tukipita kuna EP ambayo inatangazwa first of all. Kibiashara amewini.
Budget ya Nasibu of course ni kubwa, hiyo inajulikana, hamna siri, umeelewa? Hiyo inajulikana. Basi naweza nikaongelea hapo sasa, sijui, siwezi kuongelea zaidi hapo kwa sababu siwezi kujifanya kwamba mimi najua mambo yake ya kindani, umeelewa? Lakini tunachojua ambacho kiko wazi, kazi yake akiamwaga kutoa budget, anakuaga na budget ndefu ya marketing kwa ajili ya kurelease project yote ambayo anaifanya. Hicho kinajulikana. Kwa hiyo upande wa budget yeye yuko vizuri, ni kati ya wasanii ambao tunao hapo Tanzania ambao wakiamua kurelease kazi yao wana budget ndefu sana. Yeah.
Labda kama sasa producer, umesikiza nyimbo nyingi sana, pengine unataka kusikia Max kwenye 4, first of all EP ya kwanza Diamond, unaipa asilimia ngapi kwenye ubora wa muziki, mashairi, melodies? Kwa na ya Alikiba tupiaga story last time, ulisema alifanya vizuri Alikiba. Sasa hapa pia kuna high school, hatukubadilika kuipigia story high school kwa sababu ya kutoka. Hiyo ni A-list wasanii wakubwa ambao wametoa album. EP ya Diamond, first of all, kwa ubora wa sound kila kitu, ameweka asilimia ngapi?
Nisingependa kuongelea mambo bana.
Iwe Diamond, iwe Harmonize au Alikiba, these are our top top, umeelewa, kwenye biashara ndo our top artist. Sawa, hicho kinajulikana. Na wote wanafanya vizuri. Wangekuwa wafanye vizuri, sidhani kama wangekuwa wanatengeneza hela, umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu ni kwamba opinion yangu ya hizo, mimi ni mzee sasa hivi, kwa hiyo ndio maana siku hizi nimeamua sitaki kutoa opinion yangu upande wa kazi kama whether ni hit song au sio hit song. Ukishaanza kuwa mzee, mi naweza nikaongelea labda production, kwa sababu production huzeeki, umeelewa? Lakini whether ni hit song au sio hit song, wao wanajua. Wangekuwa hawajui, sidhani kama wangekuwa na mafanikio ambayo wanayapata sasa hivi. Kwa hiyo mimi nisingependa niongelee upande wa sijui wimbo huu album hii nimeipenda au wimbo huu nimeupenda, kwa sababu haitajenga kitu chochote. Lakini ni watu ambao ni dhahiri wanafanya vizuri, ndio maana they're the best top 3 males wanaume, na ni watu ambao wakirelease kazi wana release kwa promo kubwa. Unaona, yani yale nilokuwa naizungumzia mimi, hawa wote wanakuwaga na mifuko mirefu kwa ajili ya kufanya marketing and promotion.
Sawa, muziki umekuwa, tumeona msanii kama Rayvanny anapanda stage moja na Maluma. Maluma ni msanii mkubwa kweli kweli. Kuna namna kina Nicki Minaj wanakaa kwa viewers, kina Chris Brown wanakaa kwa viewers. Muziki unauona wapi wasanii kama sasa hivi wanapanda stage moja kwenye MTV Mamas, wanafanya vitu vikubwa na vilizua gumzo kipindi fulani mpaka kuongea kuna vita bwana, kuwa na nidhamu hivi na vile. Na wewe umeona pia Rayvanny anapanda kwenye MTV Base na amepanda juzi kati hapa na Maluma. Muziki umekuwa kiasi gani labda kina Rayvanny new generation wanawakilisha vizuri pia?
Vijana wanaenda vizuri, naomba tuongee ukweli, umeelewa? Wa Nigeria wako mbali kuliko sisi, sawa, lakini mimi napenda hiyo kwa sababu inanionyesha kwamba kumbe inawezekana. Wa Nigeria sasa hivi imefika sehemu kufanya muziki na wasanii wa Marekani, yani hata yani napenda jeuri yao, yani wao sasa hivi ndo wanaitwa na wasanii wa Marekani, kwa sababu wale wasanii wa Marekani wanaona ili tufike mjini huko Afrika, hebu ngoja tumtafute msanii fulani kutoka Nigeria tufanye naye wimbo. Alafu unajua kitu ninachowapendea, anafanya hiyo, anakubali, analipwa, alafu hata kuposti haposti.
Hapo pia imeonekana kwa wasanii wa kibongo bongo wakishirikisha pia wapost wa Nigeria.
Lakini hiyo jeuri wale wenzetu najaribu kuonyesha kwamba wao wamefika sehemu they have so much money, hawahitaji tena kujikomba kwa Marekani. Bane, unataka featuring $50,000, unataka video $20,000 nyingine ongeza, tunafanya kazi. Unataka posti $10,000. Yani wale wanaendaga hivyo tu. Unaona, kila kitu wanataka hela. Mtu anaweza hiyo $10,000 bana, acha ndio posti. Basi kama hutaki tuishie hapa, featuring video.
Kwenye audio dola 100, dola 70,000.
Na kweli ya posti, na posti kwa sababu anaelewa kwamba ni biashara. Unaelewa ni biashara. Sasa wasanii wetu wengi, asilimia kubwa, sio wote, bado wanaichukulia kwamba lazima ni post hapa ndo naingia mjini hivyo naenda kutoka. Unaelewa? Kwa hiyo wa Nigeria wametuonyesha as Africans inawezekana kufika pale waliko, na of course safari kwao safari bado. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza wasanii wetu wa sasa hivi. Hayo yote ulioongelea, unaona zinaanza featuring kama Rayvanny, kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Unaona? Sasa tukiwa na wengine watano, 10, akaonyesha njia na yeye, umeelewa? Basi wa Nigeria miaka mitano mingi tunaenda aidha kushindana nao au kwenda na sisi angalau tuanze kuwapita. Mimi the one thing ni kuambia kuhusu Watanzania, brother, sisi ni wabishi. Yaani dawa ya ukimwi tu ndio imetushindwa mpaka sasa imeshindikana. Lakini hamna watu ambao ni wana persevere kwenye kufight kwenye maisha kama Watanzania. Na ukiangalia mziki, unajua Wakenya, narudia tena, nimesharudia kwenye Wakenya walishatuacha mbali bro kwenye mziki. Kipindi kile wanakuja hapa 90, msanii wetu analipwa mkubwa analipwa 50,000, wao wanachukua dola 500,000. Yani Video zao zilikuwa ni kali. Sisi video tulikuwa bado hata hatujaanza kushoot video. Tulivyoanza kushoot video, video zetu zikawa kama za harusi. Zile za zamani unazijua zile. Kwa hiyo the fact kwamba imefika sehemu sasa hivi naongea kabisa, Wakenya tumeshawapita, tumewafikia na tumewapita Wakenya na wa Uganda. Umeelewa? Hiyo inatakiwa kukuonyesha baada ya miaka michache tu kwamba Watanzania ni mafighters bro, ni mafighters. Na mimi na imani na ni wabishi, mimi nakaaga na wasanii wanakuambia kabisa, yani wanawastadi kabisa wa Nigeria, yani anastadi kabisa ili aone kwamba hapa nitafanyaje.
Vipi David?
I love that about Tanzanians. Unajua Tanzania si watu wa kukaa kwamba bwana hizi milioni 100 fresh hizi nazipata sasa hivi, unaelewa? Yani hawaridhiki. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nachosema kwamba vijana wetu hao, kwa sababu wana hiyo attitude, 5 years from now game letu litakuwa mbali sana. Yeah.
Swali mara nne ya mwisho sasa. Diamond alisema hivi kwamba wa Nigeria nowadays yani kama Masai vile, naunga kauli yako, yani kule Marekani bwana mzungu a nigga from Nigeria bwana, bwana Masai katokea wapi hivi? Unajua wamekuwa madili sana. Wametupiga bao. Inakuja pale pale wa Nigeria wanajaza arenas. Sisi Bongo bwana, hata taifa muda mwingine hapa wenyewe kwa wenyewe tu mbinde. Shida ni kwamba iko vipi? Hata ukienda hata kule, wakienda nje, wabongo wengi hawaendi kwenye mashows. Shida ni nini kwa wabongo wenyewe? Ni kwamba kuna namna pia wabongo wapendi labda mziki mzuri, kwani kusupport mziki kwenye mashow.
Nikupe siri ambayo watu wengi hawezi kuiongelea. Kwa sababu mimi bahati nzuri nishakaa Uingereza. Nilishasomea kule. Kwa hiyo nimewaona wa Nigeria. Brother, sisi hatuzamii. Brother, wale watu wanazamia na wameanza zamani. Unajua sisi kuzamia tumeanza juzi kati tu hapa. Miaka hapa tu ya, umeelewa? Another thing is nchi Nigeria, population ya Nigeria tu ukiwaunganisha wote au ukiunganisha population ya East Africa nzima hatuwafikii. Bro, sisi ni population yetu ni ndogo sana. Nigeria as a country ni kubwa sana. Alafu brother, wanajua kuzamia. Wale wameanza kuzamia zamani, wameshazaliana sana huko. Ni kama samani wadosi. Wadosi wako dunia nzima. Umenielewa? Kwa hiyo wale tayari wa Nigeria ambao tulikuwa tunaishi nao Europe. Yaani brother, mimi na hakika wakiamua warudi wote Nigeria, sijui watafiti wapi pale rafiki yangu. Wako wengi, yani wako wengi. Umeelewa? Kwa hiyo the first thing is wazungu wanasema wana advantage ya numbers. Sawa? Na kuzamia, yani wale wako, yani muulize mtu yote ambaye anaishi kule, wa Nigeria ni kila kona na ndo wajanja. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tungekuwa East Africa nzima hii yote, ukiunganisha yote ndio ingekuwa nchi hii kwamba ndo Tanzania. Alafu tungekuwa tumeanza kuzamia kwenye nchi za watu, tunaenda kutafuta kupiga madili kama wale, tungekuta saizi huku kuna Watanzania tu Uingereza kungekuwa kuna Watanzania zaidi hata milioni 10. Umeelewa? Ambayo msanii wetu akienda kupiga show si anajaza. Umeelewa? We mchukue msanii wa India, umeshawahi kuona msanii wa India ameenda kupiga show? Davido hawa wa Nigeria hawa takataka. Kwa sababu Wahindi ndo wapo wengi usiseme. Ah, wewe si unawajua? Umeelewa? Wahindi nchi yao wako zaidi ya bilioni, sawa? Mwanamuziki wao inside India. Sasa hivi Ulaya mtu akiuza nakala milioni 1, yani ni bonge ya issue. Sawa? Jackie Chan hajui kuimba, anatoa album anauza nakala milioni 20 ndani ya nchi hii. Kwa sababu wao kwenye nchi yao tu numbers, sawa, wako zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo wa Nigeria, cha kwanza naomba watu waelewe, kabla ya hawa wengine ambao msanii akienda kule, sijui mtu kutoka Tanzania, mtu kutoka Uganda, mtu kutoka Somalia, kuna wao kwanza huko ambao wako huko ni wengi sana.
Kuna hili swala la tuzo, ni muda mrefu hatujakuwa na tuzo kama mdau na kama mwanamuziki tunakusema, kwa sababu mwanamuziki mtu ambaye anaproduce muziki kivyovyote vile. Umezifurahia tuzo kwa asilimia ngapi baada ya kusema kwamba tuna tuzo hivi sasa za serikali kabisa, ni za Tanzania imeamua kuandaa tuzo zake? Ulizifurahia kwa asilimia ngapi?
Kwenye music industry tuzo ni kitu ambacho wadau ambao wako kwenye industry wanakipenda kwa sababu ni sehemu ambayo kama wewe juhudi zako zilikuwa nzuri na ukafanya kazi vizuri, ni sehemu ambayo utapewa heshima.
Naona. Kwa hiyo watu wengi wanafurahia. Mimi mwenyewe nimefurahia kuona tuzo zimerudi kwa sababu itawapa motisha wadau. Umeelewa? Kushindana zaidi na kufanya kazi bora zaidi, ili kwa sababu unajua mwisho wa mwaka kuna kukaguliwa, na mimi nataka niingie kwenye king'ang'aniro fulani, umeelewa? Kwa hiyo inasaidia kuongeza productivity, yani juhudi na ubunifu. Kwa hiyo mimi nimefurahia, ni kitu kizuri. TMA kurudi, yeah.
Sawa, kumekuwa kuna mambo mengi, sio kwa ubaya. Kuna baadhi ya wasanii hawajaweza kujiweka, msanii kama Diamond hajaweza kujiweka kwa madai kidogo kwamba yeye anafocus na tuzo za nje. Tuzungumzie kwa legend na ukubwa ambao uko nao, msanii mkubwa kutokujiweka katika tuzo. Kuna namna moja namna nyingine, kama kuna kitu ambacho kina athari hizi tuzo, ama kwa wasanii wengine ama kwa watu wengine ambao wanazitegemea hizi tuzo.
Anyway, watu wengi wa Kigoma obviously inamaanisha kwamba kuna tatizo. Kama ni mtu mmoja au watu wachache sio kitu kibaya. Umeelewa? Sio kitu kibaya. Lakini kama wengi wa Kigoma ni dhahiri kwamba kuna tatizo, umeelewa? Kwenye hizo awards. Lakini mimi changamoto ambayo naweza nikaiongelea ilivyorudishwa Tanzania Music Awards ni kusema kwamba inabidi mlete kazi zenu na mseme mnataka mpewe heshima kwenye category gani. Hiyo haijakaa sawa. Hiyo haijakaa sawa. Na ukishakosea hapo inamaanisha huko kote mbele mpaka pale utapoenda kutoa hizo tuzo utakuwa hauko sawa. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni kwamba walivyoforce huu utaratibu, kwa sababu utaratibu ulikuwa hamna haja kuweka utaratibu. Acha wadau wafanye shughuli zao kwenye industry. ITA inaitwa Academy, ITA Academy, watu kutoka kwenye radio na TV Tanzania nzima ndio walikuwa wanafanya hivyo zamani. Unaweka sehemu moja, wale ndo wanaanza na kila category, wanaanza na watu wengi, wanachuja mpaka wanapatikana tano bora. Ule mfumo ulikuwa ni mzuri brother, kwa sababu mtu yoyote wa radio, wa TV, wa media, ukimuuliza msanii gani chipukizi alifanya vizuri mwaka huu uliopita, anakujibu like that, kwa sababu hiyo ndo biashara yake. Kwa hiyo wadau wa kusimamia hicho kitengo kwenye academy ni wale wale ambao walikuwa wanafanya mwanzoni. Sasa ukiangalia zile award za nyuma, tatizo lilikuwa sio hapa huku awali, tatizo lilikuwa mbele, zawadi kupewa watu ambao sio, na hilo lilikuwa linatokana na rushwa. Tatizo lilikuwa hapo, naomba tuliongelee. Halikuwa kwenye initial stages za kupata wale tano bora kwenye kila category. Kulikuwa hamna haja kubadilisha. Sasa hapa unaona watu wengi hawajaja, hawajaleta kazi zao. Alafu watu wengi wamelalamika kwamba kwa nini niende kujipendekeza? Mimi acha nifanye kazi yangu, kama mnaona ninafaa, ninakuwa napewa heshima. Umeelewa? Ile barua au email, nikupe mfano hai. BET au Channel O kipindi kile walikuwa wanakutumia email fulani bin fulani, tunapenda kukupongeza, jina lako limefika kwenye tano bora kwenye category fulani, tunaomba tukualike siku fulani, siku ambayo tutafanya nani hiyo hafla kwa ajili ya kutoa hizo awards. Kama utaki bro, ile email ndo manager yako anakuwa anaijibu. Umeelewa? Kulikuwa hamna haja kusema kwamba watu walete kazi zao na waseme kazi yangu hii hapa, tafadhali naomba kwenye kategoria hichi hapa, kategoria hapa, kategoria hapa, naomba mnipe heshima. Wewe inakuja. Yaani haiji afu inaua nani? Inaua nini? Yani sijui nisemeje. Inaua the whole essence of an award. Kwa sababu award ni wewe kupewa heshima. Sasa kwa nini naenda kuomba? Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi changamoto iko hapo tu. Yeah. Na kitu ambacho walikuwa wanatakiwa kurekebisha sio huku mwanzoni, ni huku mwishoni kwenye watu ambao wanaenda sasa kupewa kwenye tano bora. Zile zilikuwa hazina matatizo brother, miaka yote ya nyuma. Ni nani anapewa award? Sasa rushwa ndo ikawa imetawala kwenye TMA huko nyuma. Ndo hicho kitu watu wengi walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo wangepambana na hiyo changamoto ya rushwa na watu ambao sio kupewa award. Yeah. Huo ni mtazamo wangu.
Bongo Trendy.
TV.